Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa mwana sawasawa digital, lakini pia mwana michezo ambaye umeendelea kunifuatilia kwa ukaribu kabisa. Siku jana niliweza kuchambulia kwa moja kati ya wachezaji ambao wanategemea kujiunga na kikosi cha Yanga na ambao wamekwisha kusaini mikataba yao ambayo inaweza kudumu kwa muda fulani katika kikosi cha Yanga. Lakini sasa leo niko na majina mawili makubwa ambayo yanatajwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha Simba, au unaweza kusema bana Simba Sports Club Msimbazi. Ya watoto bana wamekuwa kuna kelele kelele nyingi sana kwa sasa hivi kwa mashabiki, wengine wanasema mara kiongozi kafanya hiki hiki kasema hiki, lakini sasa kwa sasa hivi kuna majina mawili makubwa sana ambayo yanatajwa kuweza kukiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Sasa mchezaji wa kwanza anafahamika kwa jina la Salifou Diarra Souba, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa zaidi katika kikosi cha ASEC Mimosas msimu huu wa mwaka 2024-2025 ameonyesha uwezo wake mzuri kabisa kutokea katika kikosi kile, lakini ilisemekana kwamba msimu uliopita bana Simba na Yanga walikuwa wamekwisha kuweka bana dau lao wakionyesha kumtaka nia kabisa kuweza kumtaka, lakini pia na klabu ya USM Alger na yenyewe ilikuwa ni moja kati ya klabu ambazo ziliweza kutia nia za kumtaka bana mshambuliaji huyo, lakini sasa mchezaji yeye kama Diarra Souba aliamua kwamba yeye akachagua kwamba anataka kujiunga na kikosi cha USM Alger. Wanasema kwamba kila mtu sio kwamba unachotaka kukipata basi utakipata, na ndicho ambacho kilikuwa kimemtokea. Aliweza kukataa ofa ya Simba na Yanga akaikubali ya USM Alger, lakini mwishoni kabisa dakika za jioni na usajili umeshakamilika, timu zimeshamaliza kusajiliwa na USM Alger ikaonyesha kabisa kuto kumchukua, mkataba haukuweza kukamilika, na ndipo sasa mshikaji huyo hakuweza kuendelea na kikosi cha USM Alger na kuweza kuendelea sasa na klabu yake ya ASEC Mimosas. Sasa licha ya msimu huu wa nyuma kidogo kuweza kupita, Simba kufanya vibaya kwenye msimamo wa ligi, licha ya kumaliza nafasi ya pili, lakini wamekwisha kushindwa kuchukua makombe yote ambayo walikuwa wakiyashindania. Wameamua sasa kwa msimu huu 25-26 tuweze kumchukua huyu mshikaji anafahamika kwa jina la Salifou Diarra Souba, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa, ana umri wa miaka 24 mpaka sasa hivi, lakini pia ameweza kuchezea klabu tofauti tofauti ambazo pia kwa sasa hivi amekuwa ni klabu ambayo anaitumikia mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe ni ASEC Mimosas. Lakini sasa Simba wako katika harakati za kuweza kumtaka. Tunajua kabisa msimu huu umekwisha kuisha, sasa hizi timu nyingi zimekuwa zikitaka wachezaji tofauti tofauti, ambapo sasa yeye amekuwa na ubora wa kuweza kucheza namba, anacheza namba 10 anaweza kukichafua, namba 7 anaweza kucheza, lakini pia namba 11 anaweza kucheza. Huyu mshikaji pia alishawahi kuchezea timu ya under 20 ambayo inapatikana kule Burkinabe, Burkina Faso. Licha ya kutoka kule Burkina Faso pia alishawahi kwenda kule Uswizi akacheza, akaweza kucheza katika klabu ya St Gallen, ni moja kati ya timu ambazo pia amekwisha kuzitumikia huyu mshikaji Diarra Souba. So ameweza kucheza katika mechi 14, mechi hizo pia aliweza kufunga mabao matatu ambazo pia alikuwa anaweza kuingia dakika zile za jioni jioni, lakini amekuwa akionekana ni mchezaji ambaye anafanya poa zaidi. So Simba Sports Club pamoja na ASEC Mimosas wako katika harakati za mwisho kabisa kuweza kujiunga na kikosi cha Msimbazi, na Diarra Souba ataweza kujiunga na Msimbazi msimu huu 25 2026. Yapi maoni yako kuhusiana na Diarra Souba ukimfuatia katika clips zake, moja kati ya wachezaji ambao pia wanafanya poa zaidi. Sasa mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Igino Ipalanga Kapitango. Bana, ukisikiliza kwanza Kapitango jina fulani hivi limekaa kinyamwezi, alafu jina fulani limekaa kigumu. So mshikaji pia anaonekana ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanafanya poa zaidi. Huyu jamaa ni mshambuliaji, lakini pia ni anaweza kukaa katika swala zima la za winga pale katikati nini. Sasa Simba wameamini kabisa kwamba huyu bana Kapitango ataweza kuziba pengo la Ngoma ambaye kwa sasa hivi bana Fabrice Luamba Ngoma amekwisha kuondoka kabisa katika kikosi cha Simba, hayupo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. So huyu mshikaji Kapitango inaonyesha kwamba yeye ndiye ambaye atakuja kuweza kuziba bana lile pengo la Fabrice Luamba Ngoma. Mshikaji anacheza katika kikosi cha Bravos ambacho kinapatikana bana kule Angola. Ikumbuke katika msimu huu Simba ameweza kufika hatua za fainali za kombe la shirikisho nikimaanisha CAF, na moja kati ya timu ambazo ameweza kufika nazo fainali ni RS Berkane, ambapo sasa katika makundi kwenye swala lazima la robo fainali kuweza kufuzu huko aliweza kucheza na timu hii ya Bravos, ambako sasa huyu Kapitango ndio alikuwa anaichezea timu hiyo. So kipigo ambacho alikipata kutokea kwa Bravos, kipigo cha mabao mawili kule kwao bana, wakaona kabisa kwamba huyu Kapitango bana anaweza kustahili bana Kuweza kujiunga na kikosi cha Simba kwa msimu huu wa mwaka 2025 26. Mshikaji ana umri wa miaka 22 tu, lakini ukiangalia sura yake unaweza kusema mshikaji mbona kama ana miaka fulani hivi 30 kama sio 40, lakini miaka 22 tu. So Simba mpaka sasa hivi wamekwisha kuweka nia ya kuweza kumtaka na kuweza kumsaini akitokea katika kile kikosi cha Bravos kutokea kule nchini Angola. Lakini pia sifa zake huyu mshikaji ameonekana kwamba anapiga pasi sana, yani pasi za uhakika, lakini pia magoli ya mbali yamekuwa ni magoli ambayo hayawezi kumshinda hasa katika uwanja wa soka. Akiwepo uwanjani, pasi fulani hivi za mbali, magoli fulani hivi ya mbali amekuwa akiyafanya, na huyo ni Kapitango, mshikaji ambaye pia anategemea kabisa kwa asilimia mpaka sasa hivi naweza nikasema ni 98.889 kuweza kujiunga na kikosi cha Msimbazi, bila kusahau bana Salifu Diarra Souba kutokea kule ASEC Mimosas mwenye umri wa miaka 24 kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Wachezaji ni wengi sana ambao wanakwisha kujiunga kwa sasa hivi kwa timu tofauti tofauti kama Azam pia Simba, Yanga na timu zote ambazo zinaweza kufanya usajili kwa kipindi hiki cha mwisho cha mwishoni kabisa. Hayo ni majina mawili makubwa, hasa ni majina gani au ni mchezaji gani ambaye ungewish siku moja uweze kumuona katika kikosi chako cha Simba au kikosi chako cha Azam au kikosi chako cha Ken Gold ambacho kimekwisha kushuka daraja kwa sasa hivi. Mtibwa Sukari pamoja na Mbeya City wameweza kupanda daraja na kuweza kushiriki msimu huu 2025 26 hasa katika swala zima la NBC Premier League. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Simba wameokota madodo au wameokota matango? Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Behind the camera wa kumuita Skofu Masela. Take love for this. Ciao.